Habari za asubuhi na wakati huu mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, natumaini kuwa utakuwa umeamka salama. Makubwa yaliyojiri leo katika mitandao mingi ya kijamii ni pamoja na suala la jana ambalo lilikuwa likiendelea kuhusiana na maandamano. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alipokuwa akijiandaa kuandamana katika uwanja waliokuwa wamekubaliana kufika na kuanzisha maandamano, baada ya kufika pale hakukuta mtu na walijikuta wao tu ambao walikuwa ni yeye pamoja na mtoto wake na watu wengine wachache sana. Kitendo hiki kilimtia wasiwasi na hofu kubwa mwenyekiti wa chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mpenzi mtazamaji, kama utakuwa umefuatilia taarifa hizi tangu jana, nadhani utakuwa unafahamu idadi ya watu ambao walikubaliana na suala la maandamano na kujitokeza kwa ajili ya kuandamana. Hali hiyo ambayo iliwatia Watanzania wengi hofu ilisababisha mpaka baadhi ya wafanyabiashara kutokwenda kufungua biashara zao Kariakoo, huku wengine wakilalamika kuwa jambo hilo linatishia amani ya nchi. Ni kubwa cha kukujuza ni kwamba mwenyekiti huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kujikuta yupo mwenyewe katika uwanja wa maandamano alilaani vikali, lakini kwa dakika chache waandishi wa habari walivyomuona walimfuata na kuanza kumhoji na baadaye akawa amekamatwa na polisi. Lakini haikuishia hapo tu, hata mtoto wake ambaye ni binti yake na yeye alishikiliwa na baadaye kuachiwa. Baada ya masaa kadhaa mwenyekiti wa chama hicho kushikiliwa na jeshi la polisi alipata mdhamana na kuachiwa huru. Sasa nataka nikujuze aliyoyazungumza baada ya kuachiwa huru, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa karibu vikiendelea kufuatilia kwa ukaribu juu ya masuala ambayo yanaendelea hapa nchini. Cha kufanya kama bado huja subscribe katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ambayo inakuletea habari kwa wakati, na kuomba tu nikukumbushe kabla hatujaendelea uweze kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari zetu kwa wakati, lakini pia utupe maoni yako kwa kuandika komenti yako hapo chini. Sasa baada ya mwenyekiti huyo Freeman Mbowe kuachiwa huru na jeshi la polisi toka alipokuwa ameshikiliwa ile majira ya saa 4 jana, aliweza kuzungumza kwa simu yake na baadhi ya viongozi kujua hali zao, kwani wengine pia ambao walikuwa wamekamatwa na wenyewe waliendelea kuachiwa kama Lema pamoja na Freeman Mbowe. Lakini pia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wapatao zaidi ya 16 waliokuwa wameshikiliwa na jeshi la polisi na wao pia walipata mdhamana na kuachiwa. Na sababu kubwa ya kuwashikilia ilikuwa walifunguliwa mashtaka ya kukaidi amri halali iliyotolewa na jeshi la polisi kujihusisha na vitendo vya maandamano, hali ambayo ingeweza kuchafua hali ya hewa ya nchi. Lakini tukiachana na stori hiyo, kwa upande mwingine ni kwamba mwenyekiti huyo ameonyesha kutokufurahishwa na nyuso za wanachadema, kwani wakati akitoa tamko la kuandamana wengi walimuitikia, lakini siku ya maandamano hakuweza kuona watu kwa wingi ambao walikuwa wamemuitikia. Mpenzi mtazamaji, tutazame kuwa kweli dunia hii unaweza ukasimama na watu wengi, lakini wakati wa shida wakakuacha ukasimama peke yako. Hii ni picha halisi ambayo imeonyesha wakati wa raha Mbowe, Freeman Mbowe alisimama na watu wengi zaidi, maelfu ya watu ambao walikuwa wakimsapoti kwamba tufanye jambo fulani, huku wengine wakirusha maudhui kwenye mitandao tofauti tofauti, wakiwemo wakina Mdude, lakini hawakuweza kutokea katika eneo la tukio. Je, umejifunza nini kuhusu hii habari? Yaweza kuwa ukaorganize kufanya jambo na watu wako wa karibu, lakini siku ikifika ukasimama mwenyewe. Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, nikukumbushe tu kuwa habari hii ni nzuri kabisa, imetufundisha mambo mengi kwamba tuweze kusimama wenyewe pasipo kutegemea watu. Watu sio wazuri, wanaweza wakakuacha ukasonga mbele peke yako na wakarudi nyuma, na wengine wasikutambue kabisa na wala kukuunga mkono tena, kwa sababu yameshakukuta mambo kadha baadaye. Stori hii pia inaturudisha katika baadhi ya maandiko. Tunaona kabisa Yuda Alivyokuwa msaliti, na hawa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameonyesha hali ya usaliti, kwa maana sisi wote tunaona kabisa Mbowe alivyokuwa pale na idadi ya watu waliokuwa wamemuitikia ilikuwa ni chache zaidi kuliko ambao walikuwa wanamuunga mkono kufanya hivyo vitendo vya kuandamana na waliokuwa wakiposti na kurusha maudhui kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Kwa hiyo nakukumbusha tu kwamba unapoamua kusimama, simama mwenyewe. Unapoamua kutembea, tembea mwenyewe, ili kusudi ukidondoka udondoke mwenyewe. Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, niweze kukuomba tu ili kuwa mwanafamilia wetu uweze kudondosha maoni yako hapo machache, tuendelee kupata habari zingine zitakazojiri zikiwa bado za moto na kabla hazijapoa. Karibu sana, hii ni Gachi TV na mimi ni Elias Mwagachi. Asante.